Lazima Chama iko siku atakuja kuongea maneno. Kwani uongo? Kweli. Chama amecheza almost misimu karibia mingapi ndani ya Simba?
Minne yote ya mafanikio alikuwepo, akaenda akarudi miwili, sita karibia.
Sita. Kacheza huko kwa ubora mkubwa 6 hadi 7. Kwa hiyo utaona of course amecheza maeneo mengi. Chama alishacheza hadi Uarabuni before kabisa hajatua Simba.
Ndio.
Chama huyo kacheza huko Zambia kwa mafanikio, lakini mafanikio makubwa ameenda kuyapata Simba Sports Club. Nakumbuka msimu wake wa kwanza 2018 19 Chama ana rasta kwa mara ya kwanza anaanza kuonekana uwanjani.
Kuna rasta bana, ndo msimu ambao Bugatti alikuwa anamsifia hapo.
Bugatti kwanza alibusu viatu vya mwamba wa Lusaka, Chama Clatous the medio campista, brain ya mpira ile bana.
Sema yule naye mwamba anajua wachezaji yule.
Ball.
Yaani akikuona hivi kuona mpaka kaenda kushika viatu vyako.
Bugatti Haji Manara ni mtu ambaye of course amepewa. Mungu akikupa kitu lazima useme.
Kabisa kabisa.
Haji kazidishiwa jicho la kujua wachezaji. Lakini ana mamlaka, hata akizungumza Haji kuna mvuto fulani unasikia punch line yake ni ya kibabe sana.
Yeah. Watu wanaitika.
Watu wanaitika. Kwa bana akamuona bana Chama Clatous katika utambulisho wake akabusu vile viatu akasema huu ni star, mchezaji mkubwa sana. Na ni kweli bana. Mwamba wa Lusaka alikuja pale akafanya balaa kipindi hicho, anakuja na nywele zake rasta rasta fulani hivi, watu wanajiuliza, huyu ni nani huyu?
Ndio.
Akauwasha sana moto. Lakini Chama alikuja kufanya balaa mara baada ya kuirejesha heshima au kuirejesha Simba sasa kimataifa. Unafahamu Mechi ya Nkana ile ndio mechi ambayo ilimtambulisha Chama kwenye mioyo ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo Simba wanapaswa kufanya comeback ili waweze kusogea katika hatua ya makundi.
Ndio.
Simba alifungwa tayari goli 2-1 kule Kitwe Zambia, na kilichotokea ni kwamba mnyama alipaswa kusawazisha, kumfunga ule jamaa goli 3.
Ndio.
Unaona bana?
Ndio.
Bahati mbaya Simba anaruhusu bao linafungwa na Walter Bwalya, piga ndoo moja safi sana. Baada ya hapo Nicolas Giana anapiga mtungi ndani, Meddie Kagere anapiga kichwa 1-1. Simba bado anadaiwa kwenye aggregate. Hakuna, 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 hakuna huku. Mnyama anakuja anafanya balaa zito pale na anatinga katika hatua ya makundi. Kwa hiyo utaona Chama Clatous anakuja kufanya balaa dhidi ya AS Vita Club. Ilipigwa pasi Haruna Niyonzima Fabregas baba mzazi akauruka ule mpira.
Lazima waongeze mtoto wa Kisenyi. Waandishi mwenzetu Baraka Mpenja wanasema baba mzazi baba. Fundi mmoja maestro mpira unamtii bwana.
Baba mzazi, baba. John Bocco akapiga ile, Haruna akauruka ule mpira, alafu akamkuta mwamba wa Lusaka El Cambiador Chama the brain ya mpira. Akaangalia yule kipa amekaaje bana, akapiga kule mpira kwenye mtamba panya kule ambako ndege wanapenda kutagia kamba. Kwa hiyo utaona matukio yake katika hizo mechi kubwa namna ambavyo alikuwa anafanya. So Chama of course amewapa Simba mataji katika mafanikio misimu minne ile, anatamba yeye kufikisha robo finali nyingi. Kwa hiyo mafanikio mengi Chama ameyapatia ndani ya Simba Sports Club. Ingawa yeye pia amewapa Simba mafanikio makubwa, lakini hata yeye umaarufu na jina lake limepatikana pale. Chama alikuwa hana followers kabisa kwenye page ya Instagram.
Na hata kwenye ile orodha ya wachezaji waliofunga magoli mengi Afrika, Chama kabla hajajiunga na Simba alikuwa na idadi ya magoli.
Yupo. Kwa sababu before alikuwa Tresor Mputu, na Chama alivyojiunga na Simba sasa akafunga yale magoli akatai na kila Tresor na baadaye akaja akawazidi.
Lakini
So ukizungumza kwa wachezaji waliofunga magoli mengi CAF, Chama pia yupo.
Mwamba wa Lusaka lazima utaje.
Mafanikio yake ameyapata Simba, na kama siku atakuja kustaafu of course anapaswa kwenda Simba pale.
Kwenda kufanya nini?
Watamfanyia sherehe, afanyiwe party tu.
Kuna maswali ya msingi yatakuja hapo baadaye. Hayo uliyosema hayo tuliyasikia mwanzo kwamba bwana wewe inatosha, tutakuja tukupe heshima yako. Baadaye kuna watu wanauliza hapa.
Sawa.
Na mimi natunza sasa hivi vitu vya kifriji na vitunza kwanza.
Tunza bana.
Tunakwenda navyo kwenye friji kwenyewe kwenda kuvichanganua uzuri kwamba imekaa vipi hiyo ya Simba. Lakini Mwamba Lusaka na heshima yake, na itabaki kwenye mpira wa Tanzania kuwa wachezaji wengi wanatamani sana kuwa kama Chama.
Sasa
Wachezaji wengi sana wanatamani kuona kama kile Chama alichokifanya. Na mimi swali langu nitakuja kukuuliza hapa, Kwa kikosi jana ulichokiona, unamuona nani Chama wa baadaye?
Tulis Ndani ya Simba Sports Club.
Kwa lile vibe la jana na wachezaji wa jana waliobonda wale, unamuona nani Chama wa baadaye pale Simba?
Okay.
Tutakuja kulijibu hilo swali kwenye friji bovu wakati tunaendelea kusonga mbele tukitazama baadhi ya taarifa ambazo zimeandikwa ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili. Lakini nimeona hapa mashabiki wa Simba pia namna ambavyo walikuwa wanaenjoy tamasha lao. Lakini tukigeukia gazeti la Majira pia ukurasa wa nyuma wao wamesema Rais Mwinyi kuboresha miundombinu ya viwanja Zanzibar, Morocco Samatta wafunguka kipigo dhidi ya Niger. Basi kamata gazeti hili utajionea kwa undani zaidi kwa kile ambacho kimeandikwa kuhusu kipigo cha Niger, kwa nini kipigo kilitembea. Lakini gazeti la Mwanahabari pia ukurasa wa nyuma wameandika Simba Day usipime Yanga kesho.
Eh?
Simba Day usipime, alafu ameandika Yanga kesho.
Hiyo ndo raha. Majayanti mawili, moja amefanya anasikilizia sasa.
Na mute.
Kama anamsikilizia sasa. Kama jana Simba kuna sehemu alipo Yanga, Yanga anasawazisha. Hapo story Yanga inabidi abebe headline hii wiki nzima. So unajua Yanga anapiga kesho Ijumaa, alafu unaamkia Jumamosi. Kwa inabidi
Weekend yeye anaibeba weekend.
Yanga awe kama ndio ile tonge la mwisho ambalo linaweza kukomba mboga yote. Tonge la mwisho la mboga iliyoko kwenye bakuli inaisha. Wewe hujui kumbe maana tonge la mwisho.
Nalijua.
Yaani kama kuna samaki, hakikisha ile tonge la mwisho inamaliza ule samaki. Unakomba vizuri kabisa. Sema
Lakini sio inategemea na mboga yenyewe.
hilo nalo neno.
Maana vitu bana hivi navyo. Sio mchezo bana, nilipasco bana.
Au labda ndo kisamvu, utakomba kisamvu kweli na tonge.
Kisamvu chote unabeba mbona?
Tembele lote. Tembele Mnavu unabeba yote.
Unajua mboga inaitwa mnavu. Beba yote, unajua ulivyo chungu chungu mdomoni ile.
Ile ndo safi.
Unaweza ukatua. Tonge lenyewe unaweza ukalitua hata likasola mwisho.
Mlenda unabeba yote.
Mlenda hawezi kubeba yote. Mlenda unapoteleza, lazima uache mboga kwenye nani kwenye bakuli. Kwa mchezo ni.
Sasa mimi namaanisha Yanga akafanye vyote vya maana. Akapindue akapindue nini?
Meza.
Meza ya vitu vyenye gharama hiyo kesho.
Kwa kile ambacho mnyama Simba amekifanya.
Na Yanga mimi nawajua wanapopenda sifa. Wanaweza kufanya matukio ambayo hujawahi kuyaona. Inawezekana washafanya wiki ya wananchi, lakini hii inaweza ikawa yenyewe yani noma.
Yaani kama babu kubwa.
Wakafanya vitu ambavyo vya kushtua, vya kushangaza. Yaani unaangalia tu, mbaya unajua ni ile kwamba ukitangulia wewe ukafanya blunder au ukajua umefanya 100% alafu akaja mtu mwingine kupiga hapo, anakunyoosha.
Lakini wakati mwingine unaweza ukatangulia na ukafunika.
Ndio hivyo. Kwa hiyo hapa sasa hivi Simba mpaka sasa hivi tunampa Simba yeye ni mshindi. Tunampa crown.
Kaibeba sasa hivi.
Tunamvisha ile crown ya kifalme. Wana Simba, hii ya kwenu hii heshima chukueni bana.
Heshima.
Umefaa balaa, sio? Alafu sasa ile crown inabidi Yanga kesho akamvue.
Sasa tutaona na hapa bali picha inaonekana.